Kuna shida ndani yako, pita mbele niombe pamoja na wewe, maana Roho wa Mungu yuko mahali hapa, na Yesu anatamka neno kama alivyotamka, na iwe nuru, ikawa nuru. Akatamka na iwe nuru, ikawa nuru. Alivyotamka iwe nuru, ikawa nuru. Wakati wa kutembea na giza sasa haupo, wakati wa kuteseka haupo, ni wakati wa mafanikio, ni wakati ambapo giza analiamuru Yesu Kristo linaondoka, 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 maana Roho wa Mungu yuko mahali hapa, na ndipo Yesu anataka atamke baraka, anataka atamke baraka ndani yako. Haijalishi mwaka 2019 umepita katika viwango vibaya, umepita katika mateso, umepita katika kunung'unika, umepita katika kukata tamaa, Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Yesu anataka atamke baraka, anataka atamke ushindi, anataka atamke uzima kabisa asubuhi ya leo. Yes, funika macho yako, funika macho yako. Kuna giza eneo gani? Amini kabisa kwa imani, unakwenda kukutana na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu anavuta, anamvuta Kristo, anakuja kusema neno la ushindi ndani yako kabisa. Amini kwa imani kabisa, unaenda kupokea. Wewe uliye dhaifu unaenda kufunguliwa sahihi, maana Mungu aliposema na iwe nuru, ikawa nuru, giza likatoweka. Hakuna mahali ambapo giza litakaa nuru ya Kristo ikiwepo, lazima giza litoke. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umetufundisha ya kwamba Roho wa Mungu akikaa ndani ya maisha ya mtu, Mungu unatenda miujiza ndani yake. Tumetembea pasipokuwa na Roho wako. Sasa tunahitaji ya kwamba Roho wako akatembee na sisi, akatembee na watoto wako hawa, maana ndani yao katika mwaka uliopita wamekaliwa vikao, wamenyanyaswa, wametetwa, nguvu za giza ziliwashindia kabisa, zikawafunga, zikawapeleka mahali ambapo sio. Magonjwa yamekuwa.